Masahaba walikuwa hawachukulii mzaha wanapoona ruya usingizini, kwa sababu Mtume alikuwa akiwasomesha kuhusu ruya. Alikuwa akiwaambia ya kwamba haijabaki katika mambo ya utume illa mubashiratin, utume umemalizika kwangu mimi Muhammadi, yaliyobaki katika mambo ya kiutume ni mubashiratin, mambo ya bishara. Qalu wamal mubashirat ya Rasulullah, nini mubashirat? Mtume akamwambia arruya saliha, ndoto njema mtu akiiona, hayo ni mambo mubashirati kayapata mtu, kabahatika kupata mambo makubwa. Na hapati mtu kwa kutokezea bahati tu. Mwenyezi Mungu mwenyewe mambo anayaendesha vilivyo. Akikuonesha jambo usingizini, basi lishughulikie sana kulitafuta. Sizungumzi zile adghathu ahlamin, sizungumzii mparaganyiko wa ndoto ambazo mtu pengine kaladako sana limempata vizuri, ikawa hakuweka thuluthi ya chakula mbali, thuluthi ya maji mbali, thuluthi ya pumzi mbali, kapapia kiasi ambacho kenda kulala pale pumzi juu juu, matokeo yake anakuta chakula kimemkaba. Na njozi zinazokuja pale ni njozi za vitisho moja kwa moja, njozi za kufukuzwa na simba, watu wote wanakwenda mbio, yeye mtu hendi yuko hapo hapo anaanguka mashimoni, watu wote wanaokoka na nyoka, yeye kazongwa na chatu, anakaribia kumezwa. Alimradi imekuwa tabu na mashaka, hata akizindukana taabani anahema. Sizungumzii hizi adghathu ahlamin, nazungumzia vyuma vya ndoto, unaijua mwanzo mpaka mwisho, si mparaganyiko, unakiona kitu waziwazi kinakuja. Kama ni maneno, maneno safsafina, hata kama unazungumza na aliyekufa zamani anakwambia kitu safsafina. Basi Abu Sa'id al-Khudri akamwambia Mtume, mimi nimeona usingizini kama kwamba nimekaa chini ya mti mmoja mkubwa. Ule mjiti, wasami'tu shajarata taqra'u surata Sadi wal Qur'ani dhikri, nikausikia mti ule unaisoma surata Sad, Sadi hii maarufu, wal Qur'ani dhikri.